Vipi, hii ni siku nyingine tena na karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Christ Milanzi. Kumbuke siku ya jana klabu ya Simba waliweza kuja na barua rasmi kwa ajili ya kuachana na kocha wao Didier Gomes da Rosa, na majukumu hayo kupewa kocha msaidizi ambaye ni Hitimana Thierry. Kwa hiyo wakati huu Hitimana Thierry yeye ndio kocha mkuu katika kikosi hicho, lakini akisaidiwa na Selemani Matola. Ameweza kupewa siku mbili tu kuhakikisha anafanya mengi na mazuri katika klabu hiyo, na yeye mwenyewe pia ameweza kusema siku mbili zinamtosha katika klabu hiyo kuhakikisha anafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika klabu ya Simba. Ukumbuke leo Simba wanakwenda kucheza na Polisi Tanzania pale katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Polisi Tanzania ambao tangia ligi ianze kuanza wamekuwa na mfumo mzuri kwelikweli, wamekuwa na mwanzo mzuri na wamekuwa na mwendelezo mzuri kwelikweli. Leo wanakwenda kucheza na Simba. Kipi ambacho kinakwenda kutokea? Hitimana Thierry leo akiwa kama kocha mkuu katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini kumbuke siku ya jana draw iliweza kupangwa katika kombe la shirikisho. Kumbuke Simba ameweza kupangwa na Red Arrows kutoka kule nchini Zambia, ambapo tarehe 28 ya mwezi wa 11 Simba anaanzia nyumbani, lakini mechi ya marudiano itapigwa tarehe 5 mwezi wa 12, ambapo Simba atakuwa ugenini katika dimba la Zambia, atakuwa katika ugenini katika nchi ya Zambia akikipiga dhidi ya Red Arrows. Tutoke huko ama tukiendelea kusalia hapo hapo katika kombe la shirikisho, ukumbuke Biashara wenyewe walishindwa kusafiri kuhusiana na kutokana na vibali ambavyo vimeweza kushindikana. Jana katika draw ambayo imeweza kupangwa, imeweza kuachiwa nafasi moja ambayo utapigwa mchezo kati ya Biashara na Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Ikumbuke mchezo wa kwanza ulicheza hapa nyumbani na Biashara kufanikiwa na kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Vipi mchezo marudiano utakapopigwa, nani ambaye atafanikiwa kwenda katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho? Tusubiri na tuone, lakini kwa namna moja ama namna nyingine tunaweza tukasema kwamba Biashara wako katika hali nzuri, kwa maana CAF wameweza kuacha nafasi ya Biashara ama Al Ahli Tripoli, ni nani ambaye atafanikiwa kwenda katika hatua ya makundi. Lakini pia Biashara siku ya leo tarehe 27 nao wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo wenyewe wakiwa wenyeji, wenyewe wakiwa wageni katika dimba la Nelson Mandela. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara siku hii ya leo ameweza kuzungumza mambo mengi katika kituo kimoja hapo cha habari kuhusiana na nembo ya mdhamini kuweza kukaa katika jezi yao. Ameweza kusema ya kwamba jezi ya Yanga haiwezi kukaa kitu chochote chenye rangi nyekundu. Kwa hiyo wadhamini wa ligi NBC Premier League wana chochote cha kutazama kwamba ni rangi gani ambayo inaweza kukaa katika jezi ya Yanga. Lakini pia ameweza kusema NBC wana rangi nyeusi pamoja na nyeupe. Kwa hiyo watazame ni katika namna gani nembo yao inaweza kukaa katika jezi ya Yanga. Ameweza kusema msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara maneno hayo. Lakini pia amesema Yanga itaweza kushinda kila kikombe ambacho kitaweza kushindaniwa. Ina maana wataweza kuchukua ligi kuu wa Tanzania bara, lakini pia wataweza kuchukua shirikisho tayari wameshatoka, lakini pia wataweza kuchukua Mapinduzi, FA na vikombe vyote ambavyo vinagombaniwa, basi wao wataweza kuvichukua na kupeleka katika kabati la klabu yao ambapo huwa wanahifadhi vikombe vyao. Tamati ya Sekeseke za kimichezo, mimi ni Cross Milanzi.